Hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Umeona sasa? Kumbe wale wana wa Israeli walichinja wanyama, ikapatikana damu kuwakomboa taifa la Mungu. Mataifa mengine yalikuwa yanaonekana kama hayana Mungu. Mungu alitembea kwa agano na Ibrahimu kwa uzao wake, lakini leo Mungu anatembea na agano kwa damu ya Yesu, kwa uzao wa Kristo Yesu. Kwa hiyo Pasaka yetu tunaotakiwa kumwazimisha ni Kristo Yesu, wala sio siku. Sasa leo tunapoongea majira haya na tarehe hizi, watu wamekuwa wakiendelea kuazimisha Pasaka kibinadamu. Sasa naomba nisikilize, wewe mtumishi wa Mungu, wewe mchungaji, nabii, mtume, mwinjilisti, padri, shehe, imam, wewe mshirika, wewe usiye na dini, watu wote naomba msikilize, afu mtanielewa. Je, Pasaka inayoazimishwa leo ni nani aliyetunga tarehe hiyo? Ni swali langu la msingi, naomba nisikilize wewe unayefuatilia. Je, anayetaka watu wote waazimishe duniani ni Mungu aliye hai au kuna watu waliotengeneza? Lakini swali la pili, je, ninyi watumishi wa Mungu mnaongozwa na Roho wa Bwana, nyie manabii wa Mungu wa kweli, je, hiyo tarehe inayopangwa ndo Kristo ameamua iweze kufanyika hiyo kila mwaka? Na kwa nini kila mwaka inabadilika? Sasa naomba unielewe, kalenda tunaotumia ni kalenda ambayo imetengenezwa kwenye taifa la Rumi. Kwa hiyo Warumi wanapanga tarehe za Pasaka na wana siku za maazimisho na mifungo na taratibu zao ambazo wanazipanga kwa ajili ya kuja kuazimisha Pasaka. Kwa hiyo watu wote duniani wanaoazimisha Pasaka ambayo inaazimishwa na watu wote, wanaazimisha kitu ambacho hawakijui. Kwa nini tunatakiwa kuelewa kwamba sisi hatuazimishi siku? Kwa sababu Kristo ndiye Pasaka wetu. Sasa kama Kristo ndiye Pasaka wetu, amechinjwa, amekwisha kutolewa, hatolewi tena mara nyingine. Sisi tunashangilia rohoni wakati wote. Yaani mimi kwangu Pasaka ni wakati wote, sio siku fulani kama wanavyoazimisha wapagani na watu wasiomjua Mungu. Kwa hiyo ushauri wangu ni nini unaposikia taarifa hii? Usiazimishe Pasaka pamoja na watu wanavyoazimisha duniani. Usiazimishe Pasaka pamoja na dini na dhehebu, maana hizi zimetungwa kibinadamu na kalenda zimewekwa. Kama uamini, tuko 2026, Mungu akitupa neema 2027, wewe kaa usubiri, utapewa ratiba nyingine ya Pasaka. Biblia inaitambua Pasaka na hatuipingi, lakini namna inavyoazimishwa ndo tunaipinga kwa mujibu wa neno, kwa sababu Pasaka wetu amekwisha kutolewa mbele ni Yesu Kristo. Na nini kifanyike basi? Naomba nikusomee maandiko, kitabu hiki cha Wakolosai, Wakolosai sura ya pili, Wakolosai sura ya pili na ule mstari wake wa 16. Wakolosai sura ya pili mstari wa 16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Umesikia? Biblia inasema mtu asiwahukumu, asiwahukumu kwa sababu ya mwandamo wa mwezi au kwa sababu ya sikukuu au kwa sababu ya Sabato. Hayo mambo yalikuwa ni kivuli. Naomba nisikize, hii Pasaka inayoazimishwa leo kwa kibinadamu kusubiri tarehe na siku ni Pasaka feki, ni Pasaka ya kibinadamu, ni Pasaka ya kipagani, lakini inasema mtu asiwahukumu. Leo mimi nikisema sisherehekei Pasaka hiyo, kuna mtu ataanza, "Ah, mtumishi wa Bwana umekosea." Biblia inasema hautakiwi kunihukumu kwa sababu ya sikukuu. Hizo ni sikukuu zilizofanyika wakati wa zamani, lakini kwa sasa sikukuu inafanyika kwa namna ya rohoni, kwa sababu Kristo amekwisha kutolewa kwetu sisi. Siku zote ni Pasaka, ni siku za furaha. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya.